Alhamisi ya leo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 utakuwa nami Sammy Awami. Katika Amka na BBC asubuhi hii, takriban watu 15 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio la kutumia gari na risasi siku ya mwaka mpya huko New Orleans nchini Marekani.
The situation is very fluid and the investigation has a preliminary stage. And the fact is that the law enforcement intelligence investigation is continuing to be active and no one should jump to conclusions.
Idhaa ya Kiswahili ya BBC inaendelea kukuletea mfululizo wa makala maalum ya mwaka 2024. Hii leo mwenzangu Regina Mziwanda anaangazia nchi za maziwa makuu kudadisi masuala ya migogoro, amani, uchumi na mengineyo yaliyogonga vichwa vya habari ndani ya mwaka uliopita 2024.
Nafikiri walidhani kwamba wanakwenda kutengeneza jumuiya moja ambayo ni imara, itakuwa na sauti kuu ya pamoja ya kutetea mmoja kati ya wanajumuiya anapokuwa anaongea nje ya jumuiya. Hawakufikiria kwamba ndani ya jumuiya hata watoto wa familia moja kuna wakati hawaelewani.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari ikisoma kwako na Leonard Mubali.
Asante Sammy Awami. Watu 15 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio la kutumia gari na risasi katika siku ya mwaka mpya huko New Orleans, Marekani. Mshukiwa wa tukio hilo ametambulika kuwa ni Shamsud-Din Jabbar, raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 42. Mamlaka zimesema kuwa Jabbar aliendesha gari na kuingia kwenye umati wa watu katika mtaa wenye shughuli nyingi, kisha kutoka ndani ya gari na kuanza kupiga risasi watu. Hata hivyo, polisi waliokuwepo katika eneo la tukio hilo walimpiga risasi na kumuua. Shirika la uchunguzi la Marekani FBI linasema bendera ya kundi la ISIS ilikutwa katika gari la mtuhumiwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine ina uwezo wa kufikia amani ya haki katika vita vyake dhidi ya Urusi licha ya kukabiliwa na kile alichokiita hali ngumu katika eneo la mashariki. Zelensky amewasifu washirika wake wa kimataifa katika hotuba yake iliyorekodiwa kabla ya mwisho wa mwaka mpya. Amesema hana wasiwasi kwamba rais ajaye wa Marekani Donald Trump ana uwezo wa kumaliza uvamizi wa Rais Putin. Ukraine ilikabiliwa na mashambulizi zaidi ya Urusi usiku kucha. Maafisa mjini Kiev wanasema watu wawili wameuawa na wengine 7 kujeruhiwa. Na wachunguzi wa ajali ya ndege nchini Korea Kusini wanasema wamefanikiwa kukamilisha utoaji wa data kutoka kwenye kinasa sauti cha chumba cha marubani cha ndege ya abiria ya Jeju Air iliyoanguka siku ya Jumapili. Hata hivyo, kinasa sauti hicho kilichoharibika kitatumwa Marekani kwa uchambuzi zaidi wa data. Katika mkutano na waandishi wa habari huko Sejong, afisa kutoka Wizara ya Uchukuzi ya Korea Kusini, Jo Jong-wan, ambaye ni mkuu wa sera ya usafiri wa anga, amesema msaada zaidi wa kitaalam unahitajika ili kupata data. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesoma kwako na Leonard Mubali. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na katika internet BBC Swahili. Tunasikika kupitia radio wa shirika nchini Tanzania, tusikilize kupitia Bomba FM Mbeya na CGFM Tabora. Nchini Kenya utatupata kupitia Count FM na Pamoja FM, wakati Uganda ni Radio Lira. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Ben. Mimi ni Sammy Awami. Tuanze na yale tuliyokuandalia hii leo. Takriban watu 15 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio la kutumia gari na risasi walipokuwa wakisherehekea siku ya mwaka mpya huko New Orleans nchini Marekani. Mamlaka za usalama zinalichunguza tukio hilo kama la kigaidi, huku zikimtaja mshukiwa kwa jina la Shamsud-Din Jabbar, raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 42.
Shadrack Mwansasu ana taarifa zaidi.
Rais Joe Biden ametuma salamu za rambirambi kwa familia zilizopoteza ndugu zao na wakazi wote wa eneo la New Orleans. Amesema kuwa mshambuliaji aliyetekeleza mauaji hayo kwa kuendesha gari mjini New Orleans alikuwa amepakia video zinazoonyesha kwamba alihamasishwa na kundi la wanajihadi la Islamic State na kueleza nia yake ya kutaka kuua.
The situation is very fluid and the investigation has a preliminary stage. And the fact is that right now,
Tukio bado ni la mapema, uchunguzi upo katika hatua za awali kabisa, na ukweli ni kwamba sasa hivi vyombo vya sheria na taasisi za kijasusi zinaendelea kutafuta makundi yenye uhusiano ama ushirikiano na shambulizi hili.
the law enforcement intelligence community are continuing to look for any connections, associations, connections, associations, connections, associations, co-conspirators.
Hatuna ripoti za ziada kwa wakati huu. Uchunguzi unaendelea na hakuna mtu anayepaswa kutoa hitimisho kwa sasa.
We have nothing additional to report at this time. The investigation is continuing to be active, and no one should jump to conclusions.
Mamlaka zinasema Jabbar aliendesha gari na kuingia kwenye umati wa watu katika mtaa wenye shughuli nyingi, kisha kutoka ndani ya gari na kupiga risasi. Mara baada ya kujulikana, polisi waliokuwepo katika tukio hilo walimpiga risasi na kumuua. Shirika la uchunguzi la Marekani FBI limesema bendera ya kundi la ICC ilikutwa katika gari la mtuhumiwa.
Ni taarifa yake Shadrack Mwansasu. Na sasa tunajiunga na mwenzangu Regina Mziwanda anayekuletea makala maalum inayoangazia baadhi ya habari kubwa kutoka eneo la Maziwa Makuu zilizopewa uzito mwaka ulioisha 2024.
Naam, hujambo msikilizaji na karibu katika makala hii kuangazia nchi za ukanda wa maziwa makuu katika kipindi cha mwaka wa 2024 na hasa hasa tukiangazia masuala ya migogoro baina ya nchi za ukanda wa maziwa makuu, amani, uchumi na mengi mengineyo ambayo tutayachambua katika makala hii. Nini ambacho kimejiri katika nchi hizo? Naam, mapema mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, mashariki mwa Kongo DRC, Burundi iliamuru mpaka wake na Rwanda kufungwa kwa kuishutumu Rwanda kuhifadhi na kufadhili kundi la waasi dhidi ya Burundi, shutuma ambazo Rwanda inakanusha. Kadhalika, DRC na Rwanda zimekuwa zikishutumiana kuunga mkono makundi ya waasi, huku nchi hizo pia zikikanusha shutuma hizo. Nchi hizo tatu ni miongoni mwa wanachama 8 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 11 iliadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa upya na nchi za Kenya, Tanzania na Uganda mnamo mwaka wa 1999. Pamoja na jumuiya hiyo kusifika kujaribu kuimarisha mifumo ya biashara na soko huria miongoni mwa wanachama, wadadisi wa uchumi wanaona kwamba jumuiya hiyo ilishindwa kutatua migogoro baina ya nchi wanachama. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali nchini Rwanda.
Hapa ni kwenye mpaka wa Kanyaru kati ya Rwanda na Burundi. Kila aina ya biashara hapa imekufa. Hamna magari yanayopita, maduka, biashara ndogo ndogo zimefunga milango, nyumba za kuwapokea wageni, kila kitu kimefunga milango na hali ni mbaya kabisa kwa wenyeji.
Alo, mumeze mute? Alo, natwe turaho turashima Imana. Njye narimo ngerageza guhamagara umugabo wanjye ari i Burundi.
Najaribu kumpigia simu mume wangu, ndiyo njia pekee ya kuzungumza naye.
Umupaka ntabwo akibasha kuhanyura kubera ko umupaka ufunze, kuko niho akazi yagakoreraga hakurya i Burundi.
Alibaki Burundi walipofunga mpaka kwa sababu kazi yake ilikuwa huko. Alikosa njia ya kurudi hadi sasa. Nakabiliwa na umaskini na tatizika kulea watoto wangu peke yangu.
Ingorane mfite ni ubukene gusa, kurera abana jyenyine birangora.
Wengine hapa walilazimika kubadilisha kazi waliokuwa wakifanya ili kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Elia Ngendakumana anaishi hapa.
Nikaacha kazi ya kwanza nikaenda kwenye kazi nyingine ya kuendesha pikipiki, na pikipiki siwezi kuiendesha hapa mpaka niamka asubuhi nikaenda kwenye town kutafuta wateja ama waabiria.
Burundi ilifunga mpaka wake kwa kuishtumu Rwanda kuhatarisha usalama wake, shutumu ambazo Rwanda inakanusha. Kwa upande mwingine, mpaka kati ya Rwanda na DRC unafanya kazi licha ya kwamba DRC iliamuru mpaka wake kutumika kwa saa 8 kwa siku. Nchi mbili zimekuwa zikishutumiana kuunga mkono makundi ya waasi. Nchi hizi tatu zinazofahamika pia kama nchi za maziwa makuu ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo tarehe 30 za mwezi wa 11 ilisherekea miaka 25 ya kuwepo kwake. Miongoni mwa malengo yake makuu, jumuiya hiyo ilipozinduliwa upya mwaka 1999 yalikuwa uhuru wa watu kutembea, kufanya biashara, kuishi katika soko kubwa la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo sasa lina zaidi ya watu milioni 170.
Wataalamu wa uchumi na wadadisi wa siasa za kikanda wanaona kwamba uhusiano mbaya kati ya mataifa wanachama una athari nyingi za kiuchumi. Ruziga Emmanuel ni mtaalamu wa uchumi.
Jumuiya ilianzishwa kwa minajili ya kuboresha maisha ya wananchi wa ukanda wa Afrika Mashariki kutokana na kufanya kazi kwa pamoja kati ya mataifa yote. Mataifa haya yanapokuwa yanafarakana, kuna athari za kibiashara. Kwa sasa hivi biashara nyingi ukiangalia nchi ambayo ilikuwa inapokea bidhaa nyingi za Rwanda ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kukiwa kuna malumbano, ina maana hizo bidhaa zinakuwa hazifiki kule zinatakiwa kufika. Upande wa Rwanda ilikuwa inaagiza bidhaa kama matunda na vitu vingine kutoka Burundi, na kuna bidhaa za Rwanda kama simenti zilikuwa zinakwenda Burundi. Hizo zinakuwa zimekwama. Hiyo ni kwa mataifa ambayo yanarumbana. Lakini kwa jumuiya nzima kuna miradi ambayo ilikuwa inaunganisha mataifa haya. Kwa mfano kuweka njia ya gari ya moshi ambayo inaunganisha mataifa yote imekwama mpaka sasa hivi mradi huo. Kuweka ile miradi ambayo inaunganisha mipaka yote hiyo imekwama kwa sababu kunakuwa kuna marumbano kati ya mataifa yote.
Anasema kwamba mengi yalifanywa na jumuiya hiyo mnamo kipindi cha miaka 25 ya tangu kuanzishwa kwake upya, lakini pia imeonyesha mapungufu yake katika kutatua migogoro miongoni mwa wanachama wake.
Naweza nikasema kuna faida nyingi za kuwepo kwa jumuiya hii. Tumeona ujenzi wa miundombinu ya kisasa kama barabara zinazounganisha one stop border post. Tumeona uwepo wa muunganiko wa kiforodha katika kila mipaka, jambo ambalo inatoa ishara nzuri kwamba uwepo wa jumuiya hii ni kwa faida.
Tumeshuhudia chokochoko, migogoro kati ya Rwanda na Burundi. Tumeshuhudia Kongo na Rwanda, mvutano ya kisiasa na uhusiano mbaya. Kwa nini jumuiya imeshindwa kusimama katikati na kusuluhisha migogoro hiyo?
Nafikiri walidhani kwamba wanakwenda kutengeneza jumuiya moja ambayo ni imara, itakuwa na sauti kuu ya pamoja ya kutetea mmoja kati ya wanajumuiya anapokuwa anaongea nje ya jumuiya. Kwa hiyo maandalizi mengi yalifanywa katika muundo huo. Hawakufikiria kwamba ndani ya jumuiya hata watoto wa familia moja kuna wakati hawaelewani, lakini baba mwenye nyumba anaweka misingi ya kuhakikisha kunakuwa na umoja na maridhiano ndani ya familia. Kwa hiyo jambo hilo limeleta shida sana, kwa sababu taifa likifarakana na taifa jingine, jumuiya inatakiwa iwe na sera madhubuti za kuweza kudhibiti. Sasa hivi taifa moja linaichokoza taifa jingine, jumuiya inashindwa kukemea, taifa moja linashindwa kulipa, ama mataifa mawili au matatu yanashindwa kulipa zile pesa katika jumuiya ambazo wanatakiwa kutoa michango yao. Jumuiya inashindwa hata kuchukua sanctions, haijaweka kikwazo hata kimoja katika taifa mwanachama katika jumuiya hii. Badala yake imekuwa ikitoa matamko ambayo hayasaidii kurejesha kwa namna moja ama nyingine maelewano kati ya taifa moja na jingine. Wameweka mipango ya kuweka majeshi ya kwenda kulinda amani, baadaye nchi inakuja kukwambia, na ni nchi mwanachama inakwambia hebu ondoa majeshi yako. Wanaondoka, wanakubali tumeshindwa kama jumuiya, bila kuwa na mipango madhubuti ya kusema kwamba hii imeshindikana, lakini kesho itakuwaje. Kwa hiyo naweza nikasema kinachowezekana sasa hivi, tunayo bunge la Afrika Mashariki, tunayo East African Court of Justice ambayo ni mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hizi organs mbili zinaweza zikakaa chini na kuangalia haya mapungufu wayafanyie kazi ili kuja kuwa na suluhisho la kudumu.
Rwanda na Burundi zimejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki tangu mwaka 2007 huku DRC ikiingia rasmi miaka miwili iliyopita.
Naam, shukran Yves Bucyana.